Kama mathalan uliacha duka, basi mali yako unajua la nimeondoka, basi nitakuta kila kitu mke wangu amemaliza. Ina maana kila kitu atatumia kwa fujo. Lakini mwanamke mwema ni yule ambaye hata ukisafiri atajitunza yeye, na kama ulimwachia mali yako yote, iwe duka, iwe mradi wowote ule, utakuta kwa usimamia vizuri na watoto wako kwa watunza vizuri. Kwa hiyo ukimpata mwanamke kama huyu, basi jua wewe tayari ni katika watu ambao wamemiliki furaha. Imekuja katika hadithi ya Abi Huraira inayosema, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qila li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ayu an-nisa'i khairun qala allati tasurruhu idha nadhar wa tuti'uhu idha amar wala tukhalifuhu fi nafsiha wala maliha bima yakrah. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Imekuja katika hadithi ya Abu Huraira ikisema, aliulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake, ilisema kwake ya kwamba ni yupi mwanamke bora? Mtume akasema mwanamke bora ni yule ambaye atakapomtazama tusirruhu idha nadhar, humfurahisha mume wake pindi ambapo atakapomtazama, na vile vile humtii mume wake pindi ambapo atapokuwa ameamrisha amri yoyote ile. Na vile vile mwanamke alikuwa bora ni yule ambaye haendi kinyume na mume wake katika nafsi yake mwenyewe mwanamke, endapo mume wake atahitaji chochote katika nafsi yake, na wala haendi kinyume na katika mali zake, katika yale ambayo mume anayochukia. Kuna baadhi ya wanawake akiwa yeye ana mali yake yote anayomiliki, basi wewe mume upende usipende atafanya anavyotaka, uchukie usichukie atafanya anavyotaka, kwa kuwa anaona mali hii ni ya kwake. Sasa mwanamke aliyokuwa bora ni yule ambaye haendi kinyume na hampingi mumewe hata katika mali zake yeye mwenyewe mke, japo mali ni za kwake, lakini mume akimwambia hapana, kwenye jambo hilo usifanye hivi, akampangia, mke yule anamsikiliza. Kwa hiyo yote yule atakayemiliki akabahatika kupata mwanamke mwema, basi ajue huyo amepata furaha, amemiliki sehemu ya furaha. Kama vile vile ilivyosemwa katika kutilia nguvu katika baadhi ya wasomi, qala al-Imam Ibn Abdul Qawi fi mandhumat al-Adabi, amesema Imam Abi Abdul Qawi katika kitabu hicho ya kwamba wa khairu nisai man sarrat az-zawjata munadhira wa man hafidhatuhu fi maghibin wa mashhad qasiratun alfadhin qasiratun baitiha qasiratun tarfil aini an kulli ab'ad alayka bidhati ad-dini tadhfaru bil muna alwadude alwalude alasli dhati at-ta'abbud. Akizungumzia kwamba hakika mwanamke aliyekuwa bora yule ambaye anamfurahisha mume wake pindi ambapo mume wake akimtazama, na vile vile ni mwanamke ambaye anamuhifadhi mumewe pindi ambapo mume akiwa hayupo au hata kama akiwepo. Na vile vile mwanamke bora yule ambaye anakuwa ni mchache wa maneno, hana maneno mengi sana, na vile vile anakuwa macho yake hayatazami kila kitu cha mbali, sio kila kitu anachokisikia au anachokiona ni anakitamani, hapana, anaangalia yale ambayo anastahili kuangaliwa katika nyumba yake na anarizika nayo. Kwa anatuambia hapa mwisho katika beti, tujilazimu na kuchagua yule ambaye ana dini kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume, na vile tujitahidi kuchagua wale ambao ni wenye kuzaa na wenye mapenzi ya dhati, vile vile na wakiwa wameshikamana na ibada. Kwa hiyo hii yote imechambua sehemu ya kwanza hiyo ya kwamba hakika mambo manne ukiamiliki utakuwa umemiliki furaha. Jambo la mwanzo kabisa ni kumiliki mwanamke aliyekuwa mwema, na mwanamke aliyekuwa mwema ndio mwanamke huyo mwenye sifa hizo. Ukimwangalia kutokana na tabia zake baina yake wewe na yeye mnavyoishi, muamala wake lazima unakuvutia, unafurahi. Na vile vile hata ukiwa umesafiri unakuwa huna shaka naye, si katika mali zako ulizoziacha wala sio kwa yeye mwenyewe mke wako. Kwa hiyo tujitahidi sana tutafute wanawake waliokuwa wema ili tupate kumiliki furaha. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almaskanul wasi, ni mtu ukipata nyumba iliyokuwa pana. Maana yake ni nini? Maana yake ni nyumba ambayo kathirul marafiq, ni nyumba ambayo inayokuwa inapata wageni wengi.
Nyumba ambayo inaingiliwa na wageni wengi na marafiki wengi, basi yote atakayepata nyumba hii ni mtu ambaye anamiliki furaha. Yaani haipiti mwezi au haipiti mwaka kaja kutembea mama yako mzazi, au kaja kutembea ndugu yako yoyote, mtoto wa dada yako, mtoto wa kaka yako, au ndugu yako yoyote yule amepata kuja kukutembelea. Wamekuja, umeishi nao pamoja, mkala nao chakula pamoja, kwa sababu kila anapokuja mgeni katika nyumba yako na akitoka, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuingizia baraka katika nyumba yako. Ukipata jambo hili la kuingiliwa na wageni, basi nyumba hii inakuwa na watu wengi tofauti tofauti. Hiyo ni sehemu katika sehemu ya furaha. Japokuwa leo baadhi ya nyumba nyingi watu wanaishi wao wenyewe tu. Unaweza kukuta nyumba mwaka mzima hajaja ndugu yote kutembea, na wala wao hawajali. Kila mmoja anaishi yeye na maisha yake. Hapana, hiyo sio katika sehemu ya furaha. Sehemu ya furaha ni uone nyumba yako inatembelewa na watu. Hiyo ni sehemu katika sehemu ya kumiliki nini? Ya kumiliki furaha. Vile vile sehemu ya tatu Mtume anasema aljaru salih, jirani mwema. Yaani mtu kama hujapata majirani wema inakuwa ni tabu katika maisha yako. Lakini mtu kabarikiwa ukapata majirani walikuwa wema, majirani ambao wanakujali, ukiwa na shida, shida hiyo imekuwa ya kwao. Ukiwa na furaha, furaha hiyo ni ya kwao. Basi wallahi utaona kama ni mtu ambaye lazima mwenyewe utajihisi kweli unaishi maisha ya furaha, hata kama ukiwa uchumi wako ni mdogo, lakini watu wanakujali bega kwa bega, lako lao na la kwao ndiyo lako, basi wallahi wewe unakuwa mmiliki sehemu ya furaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu, la yantiqu anil hawa, hazungumzi tu kwa matamanivu, hapana. Anazungumza ni maneno ambayo ni yote yanatoka kwa Allah azza wa jalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kupata jirani mwema, basi hiyo ni katika sehemu ya kumiliki furaha. Ndio maana watu wanashauriwa hata kabla hujajenga, basi jitahidi sehemu ile unayoenda kujenga, angalia hapa ninapojenga majirani zangu upande wa kulia, majirani zangu upande wa kushoto, vipi akhlaki zao? Ukiona ni watu ambao akhlaki zao hazifai, hapana, usikae katika sehemu hiyo, maana ni katika sehemu utaenda kujitia dhiki katika maisha. Jambo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almarkabul hani, yani takunu watia, kipando ambacho kinachofanya kazi, yani kinakanyagwa, kinatembea na kinaenda, kikiwashwa kinaenda vizuri. Ukimiliki kipando ni kizuri, kinafanya kazi, ni kizima, kiko imara, basi jua na wewe umemiliki katika furaha, basi na wewe umemiliki sehemu yake pia. Lakini kama ukimiliki kipandwa, kila siku wewe ni service, kila siku ukiamka gari, kila siku ni service. Leo injini ni mbovu, mara injini itakuwa kanwe mpya, imefanya kazi tu asubuhi mpaka mchana, tairi tena ni bovu, toka katoka tairi lingine. Kila unalolifanya wewe, kila semana ilako yote itakwenda kwa fundi. Jambo hili litakushughulisha sana na litakutoa katika furaha na huenda likakupeka hata katika umaskini. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza hapo katika maisha, kumiliki chombo kipando kiliokuwa kizima kinafanya kazi vizuri, basi hiyo ni sehemu katika sehemu ya kufanyaje, ya kumiliki furaha. Kuna watu wengi leo wana taabu, walimiliki gari lakini lile gari lilikuwa ghairu watia, lilikuwa ni gari ambalo ni bovu. Kama gari ni bovu, hata injini ilikuwa ni mbovu, basi kila siku labda ya mmiliki gari bovu kisha mmiliki duka, basi ni kila siku akienda mjini tu mara moja, akirudi gari ni bovu, kitu fulani kimefeli. Anaenda kwa fundi, anaambia kuna kifaa kimekufa. Shilingi ngapi? Kifaa hichi kimekufa itakuwa ada ni 50,000. Kifaa hichi kimekufa ni 5,000. Anaenda dukani anatoa 5,000, anaenda kulipia huko. Ukiangalia ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, duka lile linafirisika na gari lile ni bovu. Kwa unakuta gari bovu, kipando kibovu, hiyo pikipiki, bajaji, gari inakuwa ni sababu ya mtu kumpeleka katika nini? Katika dhiki, na inakuwa ni sababu ya kumtoa mtu katika furaha. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ya kwamba kipando kikiwa kizima kinafanya kazi, basi hichi kitakuwa ni katika sehemu mtu kimiliki hicho kitu, basi umemiliki sehemu kwenye furaha. Hadithi ilimalizia kwa kusema wa arba'u minashaqa, baada ya kuzungumza mambo manne ambayo haya ukiyamiliki umemiliki sehemu ya furaha. Hadithi ilimalizia kusema na mambo manne ukiyashika hayo mambo manne, basi ukiwa nayo unakuwa wewe ni mtu ambaye utakuwa katika sehemu ya kuishi maisha yenye tabu. Jambo la kwanza Mtume alivyosema.